Na hata mbwa akinusa asikia harufu yake. Wewe unazumuni nao gani?
Huu mfupa na huhitaji kwa ajili yako mwanangu. Wewe umeshakuwa ni binti mkubwa sasa hivi. Napaswa kukuwekea uzio, na maanisha kinga, ili chochote kibaya kisikukumbe mwanangu. Na ndio maana nimekuagizia na huhitaji huo mfupa. Na si kwamba kwa kumwagizia mtu yoyote isipokuwa ni wewe mwenyewe ambaye nakufanyia hiyo kazi. Ila chunga sana mama yako asijue nimekuagiza kitu gani kwa wakati huu. Na hata kama itatokea ameona hichi kitu, asijue kwa niaba yako kwako wewe peke yako. Sawa?
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Acha basi nikapumzike maana nimechoka sana.
Sawa, hamna shida. Kapumzike, lakini uhakikishe unapoamka uende ukatafute huo mzigo. Ni muhimu mwanangu.
Haya.
Oya mboye, vipi mbona sikuelewi mwanangu? Mpaka sasa hivi hapa sijapata jawabu na unaelewa mwanangu.
Anuelewi vipi?
Usiniulize sikuelewi kivipi ndugu yangu. Hivi mpaka sasa zimebakia siku hizo siku mbili tu. Tulipe kodi.
Kwani Isa wewe utaratibu haujui?
Ukiniuliza habari za utaratibu kidogo mimi nakuwa sikuelewi kwa sababu mpaka sasa hivi unaelewa. Afu najiulizaga sana. Unajua imekuwa ni mara kadhaa sasa. Hili swali linajirudia. Kila siku kwenye kuchangia kodi, wewe hela zako zinakuwaga ndogo sana. Mara 20,000, mara 30,000. Wa ndugu yangu, safari hii mimi nimekwama.
Unajua Isa, mimi mwenyewe natamani nilipie hata mwezi mzima, kwa maana tumesaidiana sana. Unajua nini? Mimi sasa hivi biashara yangu nimekuwa ngumu sana. Sasa hivi nikienda nikakwapua tu simu, nikiuza nikijitahidi sana 20,000, na 20,000 naishia kwenye matumizi yangu. Kwa sasa hivi mimi naona hali yangu ni ngumu. Wewe naomba unisaidie tu kwa hilo. Nisaidie tu mwezi mmoja.
Mume wangu, uko sawa? Ulipatwa na nini?
Hapa nimefikaje kwani?
Kwa unataka kuniambia ukumbuki chochote?
Kama mara ya mwisho nilikuwa naongea na simu. Lakini baada hapo sikumbuki kingine chochote. Nadhani nikikumbuka nitakwambia mke wangu.
Hausikii maumivu, husikii chochote?
Kichwa tu ndo kinaniuma na mwili kama ni mchovu.
Basi utakaa sawa. Twende kupumzika.
Mimi kukuelewa ni ngumu. Na nasema sikuelewi kivipi kwa sababu habari zako zote ninazo. Yaani A to Z. Wewe ni mtu wa chini. To madem sana. Yaani ukipata tu hela unakimbiza, ukipata tu hela unakimbiza. Sasa ndugu yangu nakwambia kitu. Hatutaelewana.
Nisikilize Isa. Mimi na wanawake hamna. Sema kwa sababu naona nikipataga hela haujuzi na kwenda. Angalia matumizi yangu yalivyo. Umeona? Kwa siku naweka bando shilingi elfu ngapi? 3,000. Kwa mwezi ni shilingi ngapi? Kwa hiyo bando lenyewe linanisaidia kupata hela. Umeona, nikiweka 3,000 na uwezo wa hakika kupata hata 4,000 au 5,000, faida yangu shilingi 2,000. Kwa hiyo sijui hata nikishapata 2,000 naishia kwenye matumizi yangu. Kwa hiyo mimi na mademu mimi hamna.
Sasa unapojitetea kwa namna hiyo, wewe unategemea itakuwaje? Kwa sababu mpaka sasa hivi unaelewa kodi ni 150,000. Kwa namna hii nilivyokwama, 75 yako na 75 yangu. Mguu mosi mguu pili mpaka kwa yule mama tumkabidhi kodi yake.
Dawa hii. Hiyo dawa ufuate maelekezo kama nilivyokuambia. Usipofuata maelekezo utakuwa kama unacheza. Lakini ukifuata kama nilivyokuambia, hiyo dawa itakusaidia. Sasa nimekupa hiyo dawa. Toroka tena kama ulivyotoroka ile mara ya kwanza.
Mama.
Mama nini? Kwani ukutoroka? Na wewe mkulima, nimekupokea kama mkulima, lakini bado hujatimiza vigezo vya kuwa mkulima wangu. Sasa ukirudi kwa mara nyingine hapa, sio kuja tena kwa matatizo. Uje ukiwa umefungasha mahali yangu. Sawa?
Sawa. Kumbe uliondoka nyumbani kwa kutoroka.
Misako.
Nini?
Njoo kwanza mmoja. Kwa vipi bwana?
Nani kalileta hapa hii?
Ukiniuliza hivyo mimi mwenyewe inakuwa ni ngumu sana kukujibu mbona.
Utakula huyo dada jirani.
Sababu wewe ujiulizi kwa nini hajiweka kwenye mlango wake kaja kuweka kwetu.
Sikia nikwambie. Hii mali
Kaka tuingize ndani kwanza. Teleweka huko mbele ya safari.
dua.
Mume wangu, mbona hivyo?
Unataka tuzungumze nini? Sijamuelewa mama alichokizungumza. Ina maana kipindi chote tunaishi pamoja, ulitoroka nyumbani kwenu ukaja mjini, tumeishi kipindi chote hicho na hukuwahi kuniambia kama uliondoka nyumbani kwa kutoroka. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Unaficha siri kama hii kipindi chote hicho? Na unadhani kama ingekuwa familia nyingine nimefika huku wangeniambia mimi ndo nimeshiriki kukutorosha wewe, ningeonekanaje?
Mume wangu, ni kweli mimi nilitoroka nyumbani, lakini nilitoroka kwa sababu baadaye mimi kumaliza elimu yangu ya sekondari, mama alikuwa ananilazimisha mimi nikae tu nyumbani hapa nifanye kazi za nyumbani. Na angali unaona maisha yetu hapa nyumbani yalivyo. Mimi nikasema siwezi kukaa, ndivyo nilivyoamua kuondoka mimi nakuja mjini kutafuta kazi.
Kwa nini hukuniambia kipindi chote?
Ni kweli mume wangu, sikuwahi kukwambia, lakini nilijua tu muda utafika na saa itafika, mimi nitakufahamisha. Ila kwa hilo mume wangu, naomba nisamehe. Naomba nisamehe mume wangu.
Nimeshampatia mzigo kwenye boksi na nimempatia mpaka namba yako ya simu. Kwa hiyo sijui kama mzigo umeshafika. Nitamtafuta.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona upo kwenye mazingira haya mazingira ya hovyo kabisa pachafu. Unatafuta nini?
Nimepoteza cheni yangu.
Cheni?
Nilikuwa katika harakati zangu tu za kutembea nikaangusha bahati mbaya cheni.
Ala, ina maana hiyo cheni umepoteza maeneo haya?
Ya maeneo
Sasa mbona ni maeneo machafu sana? Okay, anyways, hiyo cheni ina gharama gani?
Kama 20,000 hivi.
20,000, si ndio?
Yeah.
Sasa endapo nitakupatia hiyo 20,000, unaweza kuondoka haya mazingira?
Ndio.
Sawa. Hapa sijatembea na hela, ila kama utojali, andika namba zako, nitakurushia hiyo pesa. Basi sawa. Baada ya dakika chache utapokea ujumbe kutoka kwangu.
Sawa.
Shemeji, samahani kwanza kwa kukuita huku pembeni, lakini pia samahani usije ukajisikia vibaya kwa nitakachokuuliza. Hivi mama ana asili yoyote ya uganga?
Hapana, sijawahi kumuona anamuagua mtu. Na kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu tulipokuwa mjini dada yako aliniambia tuje huku kwa ajili ya kutibiwa na mama. Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza hivyo. Na kingine shemeji, hivi unaweza ukaniambia kwa nini dada yako alitoroka huku na kukimbilia kule mjini?
Kiukweli shemeji, kulikuwa tu kuna migogoro kati ya mama na dada, na ndicho kilichomfanya dada kuondoka. Lakini tofauti na hapo sina ninachokijua shemeji yangu.
Basi sawa. Nashukuru sana shemeji yangu. Basi usije ukamwambia dada yako, maana anaweza akajisikia vibaya.
Kuhusu hilo shemeji, ondoa shaka. Huu mdomo wangu nitaufunga, sitamwambia chochote dada yangu.
Sawa shemeji, nashukuru.
Haya sawa shemeji, baadaye basi.
Oya babu, kama jao jao. Mali imefika hapo, fungua ndani tuione.
Nakwambia hivi, kunafungua liwalo na liwe. Kisi naweza kufungua hapa tuchane.
Fungua.
Saidia huko.
Fungua baba. Oya babu. Babu, ule msemo unaosadikika sasa umetimia. Sasa sikia, mimi na wateja hivi vitu.
Haya mambo mbona yananichanganya? Mbona shemeji yangu anasema hivi na mke wangu anasema hivi, na yule niliyemwona pale ni nani? Hivi nitaweza kweli kuishi hapa? Mbona huu mji unatisha?
Kila siku lazima yatokee matatizo. Najuta atakuja. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie nitoke salama huku.
Na mwanangu mmoja hivi anaitwa Shaibu. Ngoja nimpigie simu ili tuweze nanilia hapa chap chap bila kulaza. Sasa sikia Shaibu. Na mizigo yako ile ile ambayo unaiona. Laptop sijui nini kila kitu hapa na laptop kama 20 kaka. Tunakuja sasa hivi. Hapo. Baba bila kulaza damu. Twenzetu. Twenzetu tunachelewa baba.
Halo? Samani. Mimi ndio yule dada ambaye ulinikuta pale majalalani ukanigia namba yako ya simu. Ya, ndio. Samani, kama una muda nilikuwa naomba tuonane, nina maongezi na wewe. Okay, sawa.
Ehe. Huu ni ujinga gani? Tunawekeana mifupa ndani ya nini?
Huo mzigo baba kanituma nikamtafutie huko. Ndio nimemletea.
Kengele hivi unajua mwanangu umekuwa eh? Masuala kuchezea chezea mifupa masuala ya zamani, alafu kabisa unasema babako akutuma. Babako akutuma mifupa weke ndani. Bado mtafute cha kuweka mnaweka mifupa ya ovyo.
Mimi baba kanituma, kaniambia nikamtafutie nimletee. Mimi nimetafuta nimemletea, kwani kuna kosa jamani baba akikutuma wewe kwenda kufanya hicho kitu alichokutuma?
Sijasema babako kutuma usiende, ila kuna vitu vingine havifai ukiambiwa na babako kuvifanya. Sasa sijajua babako ana lengo gani na wewe. Anataka uwe mganga, anataka uwe mshirikina. Haya, kwa mfano akikwambia labda nataka uende ukaue na mtu wenyewe unataka kumuua ni mimi mamako, unaweza kuniua?
Shami! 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 Shami, una nini? Shami!
Amepatwa na nini?
Ameanguka ghafla.
Hebu tumtoe hapa.
Mama, uko kwenye kuuana huko mimi sipo. Mimi nimefanya tu alichoniambia na nimekitekeleza kwa usahihi. Kwani mimi kuna dhambi jamani kufanya kitu kama hicho?
Inasikitisha sana. Yaani sio siri. Mnanitia mashaka, mnanitia wasiwasi. Kwani babako anakuwa hivi? Yaani kusema kweli ananichanganya sana. Na kama kweli babako ndio kalifanya hili jambo, hapana.
Vipi, mbona mizozo wewe na mwanao? Kuna shida gani?